Hi guys, this is the Lucky Mum here. Debra Nyanchoka is my name. I create awareness on what happens in the Middle East. Tulikuwa tunaongelelea hii mambo ya vita za Lebanon. Unajua, nimeona sister yetu anasema, Suzy anasema, "Please nisaidie mimi, bosi wangu alitoroka wakaniacha, sina passport." Hapa nasikianga kama nguvu inanishia, na nikiambia watu hivi, watu wasifikirie ati ni watu natia uoga. Hii ni kitu tunashare, it is real na ni kitu ina affect watu. Kama unaona wewe uko safe, ambia familia yako, communicate with your family uko safe. Unajua vita ni kitu iko unpredictable, na niliwaambia boss anaweza kutoroka kuache. Trust me, boss wetu alikuwa na passport zetu na sisi hatukuwa na passport. Sasa huyu Suzy amesema ako Lebanon, boss wake wametoroka wamemwacha kwa nyumba. Nakwambia wakati wa vita ndio utajua kama ulikuwa unaishi na bosi ama jirani. So wao wametoroka wamemwacha kwa nyumba, amepeana namba yake hapo. Kama uko Lebanon na unaona comment ya huyu mwanadada, mtafute huyu Suzy tafadhali. Anaweza kushare location yake juu maybe ako na simu, anaweza kusaidika. Ndio niliambia watu wakuwe na namba, at least una share. Ameshare namba yake tayari, unaweza kushare upate ukisaidika. Na kuna msichana niliona comment section pia alisaidia mwenye alikuwa ameachwa hivyo hivyo. So ukiona boss wako amekuacha, tafuta means uweze kufika penye watu wengine wako ili uweze kusaidika. So hii mambo yenye najaribu kuelezea watu na watu wengine wako bitter hapa, you guys, sijui kwa nini mnasikia vibaya kwa wale watu wenye wako na shida wakijieleza. Like this lady saizi ninajua penye yako anasikia baridi because hao bosses watatoroka waende nchi nyingine wakuache, hawajalingi. Hivyo ndio wanafanyanga watu, na hivyo ndio ninaambia watu ukuwe na, kama uko na laini na una mtafutane comment section. Ukiona mtu akisema ako Lebanon, chukua namba ya huyo mtu, ongea na watu, form group, ndio at least ukipotea watu waweze kukutrace. So kama huyu sister yetu tayari ameachwa kwa nyumba, mabosi wametoroka wamemwacha, inaumiza sana. They don't care. Unajua yeye hana passport amesema, na saa zingine passport zinabaki kwa ofisi ama bosi anakuwa nayo. So yeye hana passport, ni hiyo simu yake ako nayo na hiyo ndio itamsaidia. So kama unaona comment ya huyu mwanadada, please mfuate inbox kama uko Lebanon uweze kumsaidia. Na kuambia au bosses they don't care most of the time. Bora yeye ako na watoto wake wamechomoka na watoto wao. Wewe hataki kujua na familia yako. Na najua kuna watu wanaishi na uoga, watu wana feel like wazazi wao maybe wanaogopa because of this information. Hii si propaganda. This is something that is going on. Na inaanzanga polepole ikiongezeka. Saudi Arabia waliambia watu wao warudi nyumbani. Hiyo ni country inaambia watu wao warudi nyumbani. So nyinyi mko hapa hivi mnataka tufunike mdomo ati tuache kuspread propaganda, na tayari unaona hii ni matokeo. Nilikuwa nimefanya video nikawaambia expect this to happen. Expect boss wako watoroke wakuache huu wakati wa vita. Huyu ni sister yetu ameachwa tayari kwa nyumba, hajui ataanzia wapi, hana passport. So if you are watching this video, you can share it out. Maybe kuna mtu ako Lebanon anaweza saidia huyu msichana penye yako. Hata namba yake amepeana hapo, aweze kusaidika pia, na yeye atafute vile anaweza kusaidiwa. Wale watu wenye wana nini wako Lebanon, mnasaidiwa na consulate ya Kuwait. So Kenyans wako in Lebanon, msaada wenu utatoka kwa consulate ya Kuwait. Ile embassy ya Kuwait ndio itatumika kuwasaidia. So guys, tuanze kufunguka macho. Wale watu wa kuongea vibaya, tafadhali, this is not the right time ya kuongea vibaya. Na mtu asikuje kuninyamazisha ati niache kusema vitu za uongo. Huyu ni mtu, huyu ni sister yetu ako kwa nyumba ameachwa na mabosi wake. Na vita inaendelea. So msianze kusema ati oh, iko mahali fulani, iko mahali fulani. Tuombeane mema, tuombeane mema, Mungu atende. Hakuna mtu anaitia mwingine baridi, but huyu ni binadamu ameachwa kwa nyumba, bosi wameshatoroka. So guys, let's be careful kabisa. Kabla huja comment kitu yote mbaya, jiulize what if it were you. Uko kwa vita bado unaendelea kupinga. Wale wenye wanataka msaada wanaweza kusema kama Suzy tayari amesema, na utaona tu atapata msaada, because niliona msichana kwa comment section akisema kuna mwenye aliachwa lakini walimsaidia akarudi nyumbani. So maybe Suzy atapata nini, destiny helper. Tusipuuze. This is something serious happening, guys. I'm just talking out of experience. Na siwezi taka ifanyikie mtu mwingine.